Amjambo wandugu jamaa na marafiki, kwa majina naitwa Ornella Neema. Kwa wale wote ambao wananifamia vizuri na wale ambao hawana social media wananiita Kiki Nela kwenye Instagram. Sasa video ya leo, wacha kwanza nikae. Video ya leo nilitaka nizungumze kidogo tu kuhusu marafiki wa siku za leo. Cha kwanza kwanza, kitu ambacho kimenisukuma ili nitoe video hii ni kwa sababu marafiki wengi wa siku za leo wamekuwa ni wanafiki. Kwa nini nasema marafiki wa leo wamekuwa ni wanafiki? Wewe mwenyewe ukitizama hapa nje, huwa watu ni kweli kuna marafiki wengi sana wanaishi kama ni ndugu, yani wa damu, ila wengi sana ni wa uongo, wengi sana ni wa mbea, wengi sana ni watu yani wamekuja kwa lengo fulani. Yani huwezi ukaelewa huyu ni rafiki yangu mkweli ama ni mwongo. Kusema ujue ukweli heti huyu ni rafiki yangu, yani rafiki kabisa, ni ngumu sana kwa siku za leo. Kwa nini naongelea hiyo? Nina historia, yani ni kitu ambacho kinaniuma sana, kinauma kabisa, na huwa nikitaka kuiongelea nasikia roho inauma sana, ila lazima tu niongelee kwa sababu ni kitu ambacho kimeniuma sana. Back then nimekuwa na rafiki, nimekuwa nampenda sana sana tena sana, na si mtu wa kusema eti angali mpya kwenye maisha yangu. Hapana, ni binti ambaye tumekomaa pamoja, tumeenda shuleni fasi moja, yani kiukweli amekuwa mtu ambaye huwezi hata ukasema eti hawa watu watashwana, hawa watu yani wataharibu mambo siku moja tu hivi, unaona. We mwenyewe ukitizama mapenzi yangu mi naye zamani ilikuwa ni kama niseme je, imepitia siku tu akakuwa mkimya, hataki kuongea, yani nikakuwa eti kuna nini, kuna nini? Yani sielewi mimi mwenyewe nikitizama naona sielewi, simuelewi. Nasema ama nataka ani try. Tulikuwa tukiongea zamani na mtext hivi tu, hey, mambo, anasema oh, poa, habari za siku, sijui nini, yani tunaongea conversation za marafiki, we mwenyewe unajua. But imepitia siku hivi tu, ukimwambia hey mambo, anakujibia poa, that's it, hata ongezea ingine maneno yoyote, unaona. Unangojea sasa siku yenye na watakwambia hata ile mambo unakosa, yani hata sema hata jambo, hata sema kitu chochote, anakuacha anakuwa kimya. Sasa nikakuwa confused, nikaanza jiuliza like what's going on, yani kuna nini hapa, kuna nini hapa, simuelewi. Nikamcall one day nikamwambia, hey rafiki, naona umeanza kuchange, but kama una tatizo lolote maybe kwenye familia, maybe mume wako, maybe nani, unaweza ukaniambia, yani tunaweza tukaongea na kushauria maybe mambo ambayo utafanya. Ameniambiaje? Oh, no, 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 rafiki, niko sawa, niko sawa kabisa, hakuna kitu, niko sawa. But ukisikiliza we peke jinsi iko nasema niko sawa, unaona kabisa huyu mtu haiko sawa na hataki kukuongelesha huwa, sababu mtu ambaye umekomaa naye, mtu ambaye umeishi naye sana, alafu unajua we mwenyewe unajua gisa anaongeaga, okay? So ikipitia siku ambayo ana change kidogo tu utamjua. So akachange hivyo tu, na mimi nikaachana naye, nikakuwa okay, na ananitoka haya, it's okay, nikabaki mwenyewe.
Hivi hivi tu. Mwaka nataka anza, akani text message akakuwa eti, "Oh hey rafiki, nataka nikwambie eti sitaki nianze mwaka vibaya, nataka tuhurumiane kama nimekukosea." Yani mambo kama hayo. Nikamwambia, "Oh, we ndo umeanza kuwa mkimya, mimi nipo sawa kabisa, na kutakia maisha mema wewe na familia yako," mambo kama hayo nikamjibu tu, unaona, yani nikamwish happy life kwa maisha yake. So ndiyo maana nakaa hapa leo, nataka niwaambie nyinyi ambaye muna marafiki, kuwa makini na rafiki ambaye unaita rafiki yangu kwa siku za leo. Marafiki, urafiki umekuwa zamani, zamani kabisa. Zamani ulikuwa ukikuwa na rafiki, ni kweli atakujali, ni kweli yani kikuwa hata unalala na haujamuona huyo rafiki yako, utasikia "Mm-mm, I have to see my friend, right?" But kwa siku za leo unaona rafiki anakuja kwenye maisha yako kuchungumza unaishi kivipi, ama anakuja kwenye some interest. Unaona rafiki, unaona anakuja anakwambia, "Oh, nataka tuwe marafiki," sijui nini, mambo kama hayo, kwa sababu anajua una kitu fulani. Let's say unajua mambo fulani fulani ya kimaisha, unaendaga mahali ambapo yeye anapendaga, na kama akiwa na wewe anajua mtakuwa mnaenda pamoja, unafanyaga makeup, anataka kuwe rafiki yako ili anajua, oh, siku ya party fulani, oh, my friend atanifanyia free makeup. Ama unajua huyu rafiki ana pesa, tutakuwa tunachangia hizo hela pamoja. So marafiki wengi hapa nje wamekuwa wanafiki, na nataka kwa siku ya leo kuwa makini na mtu ambaye unaita rafiki. Sasa wabinti wa siku za leo, wa mama, wa kaka, wa baba, shauri ambayo nitawapatia siku ya leo, nataka ukae chini ujiwaze wewe mwenyewe, yani think about it. Rafiki yangu duniani ni nani? Think about it. Huyu ambaye naishi naye hapa ni rafiki yangu, ni mnafiki? Yaani ukiona wewe mwenyewe unaweza ukaijua kwa mienendo ya huyo mtu ambaye unaishi naye, kwa mienendo ambayo unayemuona ndani, unaona, kumjua huu ni rafiki wa ukweli na huyu ni wa uongo. Si yani iko normal, like yani iko simple, unaweza ukajua simply just like this, na unajua huyu si rafiki wa kweli na huyu ni mwongo, huyu ni mkweli. Unaona? So kaa chini kwa siku ya leo, jiwaze kwa sababu ya rafiki ambaye unaye kwa siku ya leo. Like kwa gisi nimekuelezea mbele, nimekuwa na rafiki, tumekuwa tunakawiana sana, yani amekuwa rafiki, nimeanza kuwa hata namuita sister, unaona, yani my sister, dada yangu. But kwa siku ya leo imeisha, imekwisha kabisa, hatuko tena marafiki. Najiwaza what is going on, but naelewa, naelewa, naelewa. Nimekaa chini, naona kabisa duniani hapa hakuna mtu mkweli. Huwa watu wengi wameanza kuwa wambea, watu wengi wameanza kuwa waongo, watu wengi wameanza kuwa yani, wanakuja kwenye maisha yako kutizama unaishi kivipi, wamekuja kwenye maisha yako kukuharibia mambo fulani, unaona, kwa sababu anaona unaishi vizuri kumshinda yeye, anataka uishi kama yeye tu, ama anataka uishi vibaya kuzidi hata gisi yeye anaishi. Kama humpati rafiki yoyote ule, yani just live your own life, ishi mwenyewe, kula maisha yako kivyako, kula raha kivyako. Kama una watoto, hao watoto wafanye ma best friend wako. Mtoto wako hawezi akakukosea, hata kukosea, but rafiki anaweza akakukosea. So kama una familia, kuwa best friend wa familia yako, achana na watu wa nje. Please kaa chini, waza kuhusu hiyo Chagua rafiki wa kweli katika maisha yako. Asante sana kuwatch video yangu ya siku ya leo. Kama kitu chochote ambacho nimeongelea kwenye hii video kimekufikia hata siku moja tu katika maisha yako, comment down below kama hii kitu imesha kufikia before. Na chao, tutaonana kwenye video ingine. Asante, bye.